Leo hii katika mahusiano yetu kuna matatizo mengi. Miongoni mwa matatizo hayo ni mume kuwa na marafiki wa kike na wa kiume, lakini vile vile mke kuwa na marafiki wa kike na wa kiume. Ni rafiki yako na mlisoma pamoja, lakini Bibi Aisha naye atakutana na Juma au Josefu ambao ni rafiki zake alisoma nao. La msingi hapa ni uwazi na ukweli. Josephine, habari? Habari za kwenu? Niliyokuwa naye ni my wife, huyu ni mke wangu Aisha. Ah, vipi hali bana? Salama. Lakini na yeye Aisha akikutana na Juma aliyosoma naye, uwazi, salamu alaikum, salam, niliyokuwa naye ni my husband, huyu ni mume wangu amenioa. Ni jambo la msingi sana katika maisha. Leo hii simu zetu mkizitizama zina password, kila mtu ana password, na mara nyingine password ya simu yako kama mume, mke wako haifahamu, wa bilaksi sahih. Mke simu yake ina password ambayo wewe vile vile hauifahamu. Katika maisha ya ndoa hii ni hatari kubwa inayoiendea mahusiano yenu ya ndoa. Uwazi, ukweli. Bwana Bibi Aisha ana rafiki yake aliyosoma naye ni Juma, basi aandike Juma ni my classmate, tulisoma naye kule udaktari, ili simu ikipigwa inaita Juma, asalamu alaikum, naam, karibu, anasema alichokuwa anakihitajia. Lakini vile vile na wewe ikipigwa iwe imeandikwa jina halisia. Ittaqu mawadhi'a tuham. Uislamu unatufundisha kujiepusha na vitu ambavyo tutatuhumiwa navyo. Simu imeandikwa ni Bakari, lakini sauti ni ya kike. Au simu imeandikwa ni Juma, sauti ya kike. Au imeandikwa baba mkubwa, baba mkubwa, lakini anayeongea sio baba mkubwa, ni mama anayeongea sio mama. Katika maisha ya ndoa panahitajia uwazi wa hali ya juu, na wanandoa watafeli ikiwa kila mmoja kazi yake ni kuchunguza simu ya mwenzake. Ni kufeli kukubwa sana, na unaweza ukafa na maradhi ya moyo ikiwa unafuatilia simu ya mume wako au mume anafuatilia simu ya mke wake. Jambo kubwa la uaminifu katika ndoa, uaminifu ambao unazungumzwa kuwa ni shuurun thaminun, ni hisia za thamani sana. Hisia hizi hakupi mtu ila baada ya kukutahini. Na wengine wakasema uaminifu ni kazujajin, ni kama vile chupa au glasi. Glasi ikianguka chini itavunjika. Sasa anza kuiunda upya na kuitengeneza upya kama ilivyokuwepo, haiwezi ikarudi kama ilivyokuwepo. Utakapofanya mistake moja ambayo itawasha taa nyekundu katika moyo wa mwenza wako, ikamhisisha kuwa wewe sio muaminifu, utafanya kazi kubwa sana ya kumfanya akuone ni muaminifu kama mwanzo. Leo hii tunapanda ndege, tunapanda magari, tunasafiri kwenda mbali, Mwanza kule kwengine, fiduburi dunia, mwisho wa dunia kule Kigoma. Unaweza ukalala katika gari, unaweza ukalala ukapitiwa na usingizi. Kwa nini? Kwa sababu unamuamini dereva anayekuendesha.
Rubani anayeipeleka kile chombo ndege unamuamini, na inapotokea dereva anayeendesha kile chombo haumuamini, huwezi ukapata usingizi hata tone katika gari, na utasafiri masafa marefu bila ya kusinzia wala kulala, kwa sababu haumuamini dereva anayekuendesha. Uaminifu utakapokosekana katika maisha ya ndoa, mume hutokuwa na raha wala mke hatokuwa na raha. Lakini niseme ya kwamba leo hii katika maisha yetu kuna watu ni wanaume na wala si waume, na kuna wanawake na wala si wake. Rudini katika Uislamu na msome sifa za mke, na ni muda gani anakuwa ni mwanamke na muda gani anakuwa ni mke. Rudini katika Uislamu msome sifa zinazomfanya mtu awe ni mume na kuvuka daraja ya wanaume kwenda kwenye daraja la mume. Lakini niseme ya kwamba vile vile katika maisha yetu ya ndoa ya leo, wengi wetu wanalala katika nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini nyoyo zao na nafsi zao ziko mbali mashariki na magharibi. Na Qur'ani inaashiria kwamba roho na nyoyo huwa zinaoana kabla ya viwiliwili, na vya kwanza kuachana vile vile ni nafsi na roho kabla ya viwiliwili. Inawezekana watu wanaolala kitanda kimoja nyoyo zao zimeshaachana siku nyingi, na wanaishi hali ya talaka ile hali viwiliwili vyao vinatengeneza kiwiliwili kimoja. Na ndiyo hapa tukaelezwa kwamba kuna at-talaqul atifi, talaka ya kihisia, na talaka hiyo ni mbaya zaidi kuliko ile talaka ya nje ya kuachana kila mmoja akachukua 50 zake. Mwisho niseme ya kwamba wataalamu wa ndoa wanazungumzia kinachoitwa adh-dhaka'ul atifi, kuwa na uwezo wa kujisoma wewe na kumsoma mwenza wako, ukafahamu hisia zako, ukafahamu hisia zake, ukajua wakati gani ana furaha, wakati gani ana huzuni, na ukajijua wewe ni vipi vinavyokukasirisha na kukufurahisha. Baada ya kujua hayo, ukaweza kuviongoza. Ndiyo pale mume yupo katika laptop yake, ana kazi muhimu ya ofisi, lakini anakuja mke wake kwa nyuma, anasema wao, anamkumbatia mume wake. Vipi utaweza kudhibiti hisia zako? Upo bize, kazi ngumu, halafu na furaha ya mume kwamba mume wangu huyu hapa, nimkumbatie, nimhisishe kwamba nipo katika maisha yake. Usipokuwa makini utampiga kibao na unaweza ukamfukuza. Furaha ya mke ni furaha yako na huzuni yake ni huzuni yako. Mke atakapokasirika, hasira zake zinahamia katika maisha yako, wa bila aksi sahih. Mume atakapokasirika na kughadhibika ni moja ya vitu vinavyochafua maisha ya mke, kwa sababu furaha ni sinaa, ni kitu kinachotengenezwa baina ya mke na mume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru katika maisha yenu ya ndoa na awape watoto waliokuwa wema watakaomfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali afurahi siku ya Kiyama. Astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.